By the way, mi nimeandikana mara tatu na wote ni wao huletana. The first one alikaa na mimi for like 7 years, and by the time alikuwa anatoka ni juu alikuwa anaenda kuolewa, alipata mtoi, alikaa kwangu mpaka ile time yenye alikuwa anaenda kudeliver.
So guys, welcome back. I think you're gonna ask yourself, who is that speaking about alikaa kwangu hadi siku akadeliver, and what is the theme about what she's trying to say? So that is Nurse Judy Maina. I think she works globally. I think it's United States of America, if I'm not wrong. But she claims that her all what's the right name? Nitatumia jina gani? Acha nitumie. Is it maid or let me use wafanyikazi kwa Kiswahili. So she claims that wafanyikazi wake wote wenye yeye amekuwa nao watatu na wote wamekuwa wakijileta, like mmoja anakuwa anapromote mwenzake, then anaenda tena anapromote mwenzake, like they keep on employing themselves. Na amesema ya kwamba yeye for the all that time she has been with them, hakuna siku wameenda na wakakosa kurudi. You know, a lot of these stories, it's quite possible. Sijui kama nyinyi mnakuwanga nayo huko kwenu, but it's very rare msee anakufanyia kazi aende home alafu arudi, especially during these festive seasons. Kuna wengine wanaiba vitu, wanaenda mtaani, unaona, then they will never come back. But there are some who comes back, and it's quite a blessing if you have those some who comes back after festive seasons. Before we keep on talking about this, let's play and listen on why. What is the yeye anatumia ni siri gani anatumia, because it's quite hard for you guys to have them come back after the festive seasons. Let's hear from her so that we can also learn to anticipate if they can actually come back next festive season if we employ others.
Akiwacha niseme hii kitu nitoke. Nimekuwa nikiona conversation za watu wakisema vile walikuwa wanaogopa like house girls wao kama watarudi ama watarudi. But me, I was just at peace. Nilikuwa najua it's given. Wangu hakuna pale anaenda. I mean, nalipa huu msee ka anafanya kwa kampuni, ni kama mtu anafanya kwa kampuni ya accounting kama HR, ni kama anafanya job ya, I mean, so anakosa kurudi aenda wapi? Nani amlipe pesa kama yenye mimi unamlipa? So I knew she's not going anywhere. Huyu mpaka nimwambie toka. Wenye wote nimeajiri until niwaambie toka, especially because also I'm a good boss. Sisemi kama wako wakurudi you're not a good boss, but I'm a good boss and I pay them well. So unaenda wapi?
So hapa hivi Nurse Judy Maina clarifies, anasema kwamba she's a good boss. Hii na she, hizo problems zinanisumbuanga. So she clarifies she is a good boss and she also pays them well. So the only thing ndo hao wasee watoke ama wafanyikazi wake, the house helps waende, ni labda tu yeye mwenyewe awambie, "Oh no, it's time for you to pack your things and leave." But she actually pays them, and I saw somewhere she was saying that she pays them around 35,000 Kenya shillings. That's a good amount of money. You know, there's some people who have this collar jobs who are not paid that amount of money. But if she can pay that amount of money to house help, you can imagine that's a good amount of money. And imagine if also you can come there and live with your cousin in that particular house. Ni nini wanasemanga Kiswahili ni ngumu, ni nini kikufukuzacho kama you are being paid that a lot of money? Si unabaki tu hapo hivi, you stay, you get your salary end month, you just have to live your life there. And that's an amazing thing you have to do as a house help. Buru utakosa, my friend.
By the way, mi nimeandikana mara tatu na wote ni wao huletana. The first one alikaa na mimi for like 7 years, and by the time alikuwa anatoka ni juu alikuwa anaenda kuolewa, alipata mtoi, alikaa kwangu mpaka ile time yenye alikuwa anaenda kudeliver, mpaka tukampatia pesa ya kwenda kudeliver. Akaleta kazini yake. Kazini yake ni mwenye alikaa na sisi mpaka 2024, I think July ama ni August. Na ni mimi nilimwambia atoke. So hakuna mtu mwenye ashawahi nitoka. Na huyu mwenye tuko naye saa hii alikuwa day bag wetu, aliletwa na ule mwenye alikuwa hapa wa pili.
Because huyu mwenye nilimwambia atoke ni yeye alikuwa at some point nilimpromote, sikuwa nataka afanye kazi za nyumba. So yeye kazi yake at some point ilikuwa ni kufanya homework, kuwatch TV, kuchill na watoi, kuwapatia companionship. So nikamwambia lete day bag mwenye atakuwa anafanya kazi za nyumba. So si akaleta huyu day bag. Venye alitoka huyu day bag sasa ndiye akasema hataki mtu mwingine na atakuwa na board. So that's the one I have. Na amekuwa nasi kutoka tukam TZ. She's amazing.
So disclaimer that she posted, she said, not to mean that if yours didn't come back is your fault or you are not a good boss. No, far from it. I'm just speaking on my own experience. I deep down know mine cannot live the amount of salary I pay, like it is not just possible. I mean, if I was still a nurse in Kenya, I would leave my job to take a house help job that is well paying. And while at it, imagine being in a zero toxic environment where you are also empowered. Okay, that was a first story that she posted there, talking to Kenyans who their house helps never came back and how she anticipates that her house helps will never go and never come back because of the amount of money she is paying them. Then she also went ahead and added this. Bottom line, someone who is running my house, taking care of my kids, is the most important person in my life, and especially because all the three I have had were so good with my kids, like extremely good. Safe to say I have been lucky, and that always win my heart, and they have a soft spot. I will definitely pay well, especially now niko na hiyo uwezo. So that is her comments after talking this story about house helps and other stuffs. So guys, continue subscribing to this YouTube channel to receive such an amazing stories about life. You know, at some point there are some, even hata huko kwetu kuna madhe fulani amekuwa mshosho, but she still like say afanyi, but she was working there, but amerudi huko, like she has taken that family as his own family. So she has decided to stay there even after her retirement, as working in that family. So she has decided to stay there and live there with them. So it depends. If they decide to live well with you, you might decide to think and stay with them as well. So they have just to maintain their relationship together. So guys, thank you for subscribing to this YouTube. Thank you for subscribing for this YouTube channel. Like, share, and comment. See you in the next. For now, it's a bye-bye.